Naam, mtazamaji wa TVO Tanzania, kama tulivyo kawaida yetu hapa tuko katika shule ya msingi Kinzudi ambako ndio kunakofanyika hafla hii ya ukabidhi wa madarasa mawili yaliyojengwa na wadhamini HXP kutoka Marekani. Nyuma yangu ni wanafunzi tunapoona na furahi katika hafla hii ya makabidhiano ya madarasa mawili ambako mimi nilikuwepo hapa na timu yangu ya TVO Tanzania. Basi kutoka hapa eneo la Kinzudi katika shule ya msingi Kinzudi, utakuwa nami mtangazaji wako naitwa Timothy John.
Kuvutia watu wengi popote uendapo. Taaluma na nidhamu daima ndio nguzo, moto wetu siku zote. Elimu ni
We came here to help you guys, but at the end of the day, you guys have helped us. You guys love us. You guys serve us. You guys are kind to us. Ma? The way that you guys have just taken us in and been friends for all of us. We came here with expectations, and you guys have exceeded all of those.
Asante sana. Na tumekuja na matarajio ya kuja naanzia na mwanzo kuna kwamba tumekuja na matarajio ya kuja kuwasaidia, lakini mpaka tunaondoka nyinyi ndio mmetusaidia sisi. Kwa hiyo tunashukuru.
A lot of these kids came here for multiple reasons, but a major one was to serve and to find God in their lives, and your people have helped them find him.
Watu wenu wametufundisha namna ya kuwa watu wazuri, na hata sisi tumekuja hapa kuweza kujifunza na tumeweza kufanikiwa hivyo.
We are so grateful that we got to build a school for you guys and that HXP forever has a place here in Tanzania. But I hope you guys know that Tanzania will always have a place in our hearts as well.
Tunashukuru kupata nafasi ya kujenga hayo madarasa mawili, lakini tunapenda mfahamu kwamba Tanzania itakuwa kwenye mioyo yetu daima.
Thank you guys again for having us here. We've appreciated the warm welcome from all the children, and we've appreciated their strong competition in the soccer too.
Tunashukuru kwa ukaribisho wenu na ukarimu wenu. Tunashukuru pia kwa wanafunzi jinsi walivyo ngangari kwenye soka.
Tanzania!
Nakupenda, nakupenda. Rafiki.
All right, thank you.
Kubali mwaliko wa kuwa mgeni rasmi katika hafla hii fupi ya kukabidhiwa vyumba viwili vya madarasa kutoka shirika la HXP. Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujengea shule hii mpya. Hakika imekuwa mkombozi kwetu sisi, kwani hapo awali tulikuwa tunatembea umbali mrefu kwenda shule nyingine. Lakini pia tunaishukuru serikali kwa sera nzuri zinazowavutia wahisani mbalimbali ambao wanasaidia kutoa misaada mbalimbali ikiwemo ya kielimu. Ndugu mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee tunatoa shukrani za dhati kwa shirika la HXP la Marekani kwa kutujengea vyumba viwili vya madarasa. Wametoa nguvu zao, fedha zao na muda wao kuhakikisha ongezeko la madarasa na kuondoa uhaba wa vyumba vya madarasa. Hakika wamepanda mbegu isiyooza kwa kizazi chetu, kizazi kijacho, na upendo wao kwetu hautafutika milele. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na ongezeka kwa madarasa hayo kutoka shirika la HXP, bado shule yetu ina ukosefu wa majengo muhimu kama vile ukosefu wa jengo la utawala, maktaba.
Na chumba cha kompyuta. Pia walimu wetu hawana meza wala viti, wanatumia madawati ya wanafunzi katika shughuli zao. Hivyo kwa nafasi ulionayo, tunakuomba uwe balozi kwa serikali na wadau mbalimbali wa elimu kufikisha hizo changamoto ili zipatiwe ufumbuzi. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, tunatoa tena shukrani za dhati kwako kwa kukubali wito wetu. Pia tunaomba radhi kwa upungufu wowote wa kimaandishi na matamshi.
Watoto oye! Wazazi oye! Karibuni sana. Mbele yenu ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kinzudi, naitwa Mwalimu Juliet Ulomi. Nina furaha kubwa sana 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 siku ya leo. Asanteni sana wazazi kwa kufika. Asanteni sana wageni wetu. Lakini mwisho kabisa niseme asante kubwa kabisa kwa wageni rasmi wetu waliotoka umbali mrefu mpaka wamefika mahali hapa. Niwashukuru sana meza kuu yote, niwashukuru sana kamati ya shule, niwashukuru wageni waalikwa tulioko hapa na walimu wangu kwa siku ya leo. Hakika Mungu ni mwema sana sana. Nimtambulishe afisa elimu kata wetu ambaye ameambatana na mgeni rasmi wetu, kwa sababu ni mgeni wetu pia katika msafara wa leo. Nikuombe upunge mkono bosi wetu, afisa elimu kata wetu, asante sana. Basi mimi niseme maneno ni machache tu, ni asante. Ninatamani kutumia nafasi hii kuwashukuru sana sana wageni wetu toka shirika la HXP kutoka Marekani kwa jinsi ambavyo wamekuwa pamoja na sisi. Kwa namna ya kipekee kabisa ni washukuru ndugu zetu kaka Bonaventure, naomba tena upunge mkono popote ulipo, na Meshaki, niwashukuru sana kwa sababu nyie ndiyo sosi kubwa hata ya kuwajua hawa wafadhili. Mmeona kwamba tunahitaji madarasa na mmeyatimiza, leo mmetukabidhi. Niseme asante sana. Kupewa madarasa ni kitu kingine, kuyatunza ni kitu kingine. Tunapoona kama alivyosema watoto, tujitahidi sana tushirikiane kutunza madarasa. Hata mzazi unapita ukiona mtu usiyemuelewa anapita kwenye sehemu ya madarasa ya shule, tafadhali toa taarifa aidha kwa mlinzi au kwa uongozi wa shule. Lengo tulinde madarasa yetu, tuweze kukaa watoto wetu wasome vizuri, tuondoe uhaba wa madarasa ambao ulikuwepo mwanzo. Kwa hiyo niwaombe sana, hata nyie watoto wangu, tuwe walinzi wa madarasa yetu. Haya madarasa tumepewa ni zawadi, kwa hiyo tuitunze kwa moyo wote. Basi nimnyanyue afisa elimu kata wetu ambaye mmemuona amesimama, aweze kumkaribisha mgeni rasmi kama ilivyo utaratibu wetu. Karibu sana afisa elimu kata, karibu.
Kabla sijamsimamisha mgeni rasmi wetu, naomba niongee machache. Wazazi oye! Wanafunzi oye! Ndugu mgeni rasmi, representative from HXP, parents, wanafunzi, bodi ya shule, tunasema kamati ya shule, pamoja na walimu. Ni furaha iliyo njema kukutana siku ya leo kwa ajili ya kukabidhiwa madarasa. Naomba nitoe tu ushuhuda mmoja. Niwashukuru sana HXP. You guys, you have done a lot to our ward. First time I met with you, with Mr. Bonaventure, he came in my office and asked me, "I want to help you. How many schools do you have?" I told him I have more than 12 schools, government schools. And he requested to go and visit all the schools so that he can see what the need is there and what is have to be done recently. So he helped me to build the two classes in Goba Primary School. Thank you a lot, guys. And now two classes in Kinzudi. What you did today, it is not simply as investing in bricks and walls. No. You invest in our hope and future to our students. They were studying in crowded classes. As you can see, We started this school with the 5 classes, and we have almost more than 700 students, pupils, okay? So what you did today, it brings hope to our students, to our pupils. And this means they are not going to sit in a crowded class again. They are now going to sit in a class that the number is not. Please take my thank from the bottom of my heart. And please, if you have a chance to do more in our ward, you are most welcome. Please help us whenever you can, and God will bless you. Wazazi, ni waombe haya madarasa tuliyoyapokea tuyatunze kama mboni ya jicho letu, si ndio? Ili tuendelee kuwatia moyo viongozi na wawakilishi wa HXP ambao wamekuja kutujengea, waendelee kupata moyo wa kufanya mengine makubwa katika kata yetu. Basi niwaombe, nisiwe msemaji sana. Mr. Bonventure, usinichoke. Najua wewe ni mwakilishi mzuri sana wa HXP na najua tutafanya kazi nzuri zaidi. Mungu awabariki sana. Naomba baada ya kuyasema hayo nimkaribishe kiongozi wangu ambaye yuko leo kama mgeni rasmi wa shughuli hii. Karibu sana kiongozi.
Mimi nisiongee sana, maana kazi niliyotumwa hapa ni kwa ajili ya kwenda kufungua yale madarasa. Mimi majina yangu naitwa Obadia Nyerwisye. Mimi ndiye afisa elimu taaluma wa awali na msingi wa manispaa Ubungo. Si afisa elimu taaluma tu, vile vile niseme cheo changu kingine, maana nina vyeo vingi. Mimi ndiye baba mlezi wa shule zote za kata ya Goba. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti wetu wa Kinzudi, viongozi wa HXP, afisa elimu kata, mwalimu mkuu, walimu, wazazi, wageni walika na mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Najua muda sio rafiki na mimi nitaongea kwa ufupi kidogo tu. Kwanza kabisa, kwa niaba ya afisa elimu na ofisi ya elimu na wananchi wote wa Kinzudi, napenda nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru kwa dhati HXP. Tunashukuru, asante sana kwa ujenzi wa madarasa mawili. Asante na Mungu abariki sana. Lakini swala la pili ni kwa kweli, ndugu Boni na wenzako na rafiki yangu huyo tumezunguka naye sana. Kwa kweli kwa shule ya Kinzudi tulikuwa na changamoto sana ya madarasa. Kupitia huu msaada wa madarasa mawili, kwa kweli tunakwenda kupunguza changamoto tuliyokuwa nayo. Tunakwenda kupunguza, tulikuwa na changamoto ya kujifunzaji na kufundisha, lakini tunakwenda kupunguza ili swala, na vile vile tulikuwa na changamoto ya msongamano na mmetusaidia kweli kweli. Naomba Boni simama, na tunaombea kwa Mungu, Mungu awabariki sana kwa msaada huu mliotujengea madarasa mawili katika shule ya msingi Kinzudi.
On behalf of the school committee and the community, we want to thank you very much for these two classrooms that you have built for us.
Katika shule hii ya Kinzudi tulikuwa na changamoto kubwa ya vyumba vya madarasa ambavyo vilikuwa vinapelekea tulikuwa tunapata changamoto katika mambo yote ya kujifunza na kujifunzia kwa wanafunzi wetu na kwa walimu.
In this school, we had a shortage of classrooms, which was very difficult for students to learn because we had few classes more than the students.
Kupitia msaada huu wa madarasa mawili sasa tumekwenda kuboresha na hii changamoto haitakuwepo. Nafikiri sasa tumeboresha ujifunzaji na kufundishia.
Through these two classrooms, we will improve our learning and everything will be in better place.
Katika maendeleo ya elimu sehemu yoyote lazima kuna ushirikiano kati ya serikali, wadau na jamii.
In education improvement, there's always collaboration between the government, the community, the government and the community.
HXP sasa tunakwenda kuhakikishia sisi wana Kinzudi tunakwenda kuyatunza vizuri haya madarasa kuhakikisha kizazi cha sasa na kijacho kinakwenda kuyakuta hayo madarasa.
HXP, we guarantee you the classroom will take care of the classroom and we will make sure they'll be useful for generation and generations to come.
Niwaombe kwa niaba ya afisa elimu, tunaomba huu uhusiano wetu, mwendelezo wetu, bado tuna changamoto. Changamoto iliyopo Kinzudi, tuna changamoto shule zingine. Tuna zaidi ya shule 250 hivi. Baadhi ya shule zetu zina changamoto kama iliyopo Kinzudi. Kwao tuwaombe msishie hapa, murudi tena tuweze kusaidiana.
On behalf of the Education Authority and the government, we thank you, but we also want to encourage you and invite you not to get tired of us. We have more than other 250 schools. They have the same needs. So we always don't feel tired, and we will always appreciate for the helps anytime you come, and you're welcome.
Wazazi, uongozi wa Kinzudi, wazazi, kamati ya shule, mwalimu mkuu, walimu wameona kwa kazi kubwa aliyofanya Kinzudi wasiondoke hivi hivi. Sasa tumeandalia zawadi. Tunaomba kama kuna mwenyekiti wao au kiongozi wao aje tumkabidhi hapa.
The community and the school and the local government, to show appreciations, we have prepared something for you, and we want your representative to come in.
Niwapongeze wazazi wa Kinzudi popote mlipo, naomba msimame. Alafu nitawaambia kwa nini nasema msimame. Wazazi wote tusimame juu. Nimesema msimame niwaone. Tukae sasa niwaambie kwa nini nitaka niwaone. Cha kwanza kabisa nawapongeza nyie na mwenyekiti wenu kwa kazi kubwa mnaoifanya hasa katika shule hii ya Kinzudi. Mwenyekiti halali mpaka shughuli hii michango yote, ndio maana tupo hapa. Mwenyekiti uko na wanajua lako nini lako, kwa nini sikupe hongera? Lakini swala lingine ambalo nampongeza mwenyekiti na wazazi, jamani, niseme nisiseme, kwenye mtihani mwaka jana wa kitaifa darasa la 4 kwa shule yetu ya Kinzudi imeshika nafasi ya kwanza kwa wilaya ya Ubungo. Na juzi mmekabidhiwa ngao na waziri na mkuu wa wilaya ya Ubungo. Hii imepewa na waziri. Waziri na mkuu wa wilaya Ubungo alikuwepo ukumbini. Katika shule 300 umeshika nafasi ya kwanza kwa mtihani wa taifa darasa la 4. Mwenyekiti, unafanya kazi kubwa, tunatambua kazi yako. Mimi sio mwanasiasa, nisije nikaongea vibaya, sitaki nifike huko. Hongera. Hongera sana, na Mungu atakupa tu. Na wazazi wote wa Kinzudi, leo tunakwenda kujitoa hapa. Sasa naomba tununue shefu leo, na mimi kama afisa elimu naweka 50,000 hapa. Hemu tuweke hapa.
Fahari yetu.
Asante sana. Kipekee nipende kukushukuru sana mgeni rasmi kwa kunipa nafasi, lakini pia nipende kushukuru mkuu wangu wa shule, afisa elimu wa kata, natambua uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia natambua uwepo wa kamati ya shule. Tunasikia furaha sana kushika nafasi ya kwanza wilaya nzima ya Ubungo, kwamba watoto wetu ndo wamefanya vizuri. Tuna imani mpaka darasa la 7 tutakuwa ni wa kwanza. Na kwa mwaka huu, taarifa ya mwaka huu, mwalimu wetu anasema mtihani wa moko mpaka sasa hivi tumeongoza kata ya Goba. Tujipigie makofi. Ukiachilia mbali hii tumeongoza mwaka jana, mwaka huu mpaka sasa hivi tunawaburuza. Tutaendelea kuwa namba moja, hatutokuwa mkia ndani ya mtaa wa Kinzudi. Na nikuhakikishie kwa kipindi changu chote cha utawala, afisa elimu, nitakacho kuwepo ndani ya mtaa wa Kinzudi, nitaonesha ushirikiano mkubwa na walimu na wazazi ili kuhakikisha watoto hawa wanapata elimu iliyokuwa bora. Niwaombe wazazi, nawaomba sana sana sana. Leo narudia mara nyingine, kuna kitu kinaniumiza sana kwenye nafsi yangu, lakini na imani tutafanya mimi na nyinyi pamoja na kamati yangu kwa pamoja. Watoto hawa wanakula kwenye mazingira magumu. Watoto hawa mara nyingi huwa nawatembelea mimi hapa, unawakuta wamepanga mstari kwenye jua kwa kifata chakula. Wakati mwingine unawakuta mvua inanyesha, watoto wamepanga. Lakini tukiunganisha nguvu ya wazazi wote, hatuwezi kushindwa kujenga jiko labda la milioni 1.5, milioni 2, ili kuhakikisha watoto wetu wanapata chakula kilicho bora kwao na chenye afya. Sasa leo mtoto anafanya vizuri darasani, tunashindwa vipi kumpongeza mtoto wetu hata ale vizuri? Hebu tuangalie, elimu ni gharama sana. Tukiangalia shule za wenzetu, mzazi anagharamia zaidi ya milioni 2 kwa mwaka. Mtoto anapanda school bus, mtoto anawekewa juice kwenye chupa, mtoto ananunuliwa maji safi, mtoto anabebwa na house girl, anakosa kufanya vizuri? Ni ushirikiano wa wazazi na walimu. Kwa hiyo na sisi kwa kile ambacho Mungu ametubariki kwa shule yetu ya msingi ya kiserikali, shule nzuri kabisa na shule bora kabisa katika wilaya ya Ubungo, niombe tuende tukashikamane tena kwa awamu nyingine, tuweze kumalizia hili jiko na watoto wetu waweze kuwa sehemu ambayo wanakula kwa usalama zaidi, wakapata afya zilizo bora. Lakini mwisho kabisa niwaombe wananchi wangu wa mtaa wa Kinzudi ambao nimewaunganisha kwenye grupu la mtaa wa Kinzudi. Nina wananchi zaidi ya 1000 ndani ya mtaa wa Kinzudi. Tukienda kuchanga hata 2000 mbili tutaweza kufanikisha jiko hili. Haijalishi mzazi kusomeshi mtoto wako hapa au unasomesha mtoto wako hapa. Tuangalie jina Kinzudi ni nyumbani kwetu. Leo Kinzudi imetangazika kwa ajili ya kufaulisha vizuri. Kwa hiyo tuungane pia na nyinyi ambao mko kwenye grupu, twende tukaisaidie shule hii. Akitokea mfadhili mmoja anataka kutujengea tutashukuru. Mkitokea 10 5 tutashukuru. Tukitokea tunaungana kwa shilingi 1000 moja na 2000 mbili kuhakikisha jiko hili linaisha, na pia nitashukuru sana.
Na mtazamaji wa TVO Tanzania, mbele yako ni mzazi ambaye naye pia ameweza kuhudhuria katika hafla hii ya kukabidhiwa madarasa mawili ambayo yameweza kujengwa na wadhamini HXP kutoka Marekani. Hebu mzazi tuambie, kama wewe unajisikiaje katika hafla hii ya kukabidhiwa madarasa mawili?
Mimi nashukuru Mungu kwa kweli kwa madarasa haya tuliopewa kama sisi wazazi wa Kinzudi tumepokea vizuri kwa hafla hii. Tunashukuru Mungu na Mungu azidi kuwabariki, waendelee kuwa na moyo huo huo wa kusaidia kila sehemu, kila mikoa, wasiishie tu katika shule yetu ya Kinzudi au wasiishie katika kata zetu, watembee kila mikoa, kila sehemu yote Tanzania. Tunashukuru Mungu kwa hiyo sisi wazazi wa Kinzudi tumelipokea vizuri hafla hii.
Wewe una mtoto anasoma hapa?
Ya, mimi na mtoto anasoma.
Yuko darasa la ngapi?
Yuko darasa la 3.
Na tumesikia wameongoza mtihani wa darasa la 4. Wewe kama wewe umelichukuliaje?
Mimi nashukuru Mungu kama mimi mzazi tunafurahi sana. Kutokana shule kata nyingi ziko kata nzima, shule yetu ya Kinzudi imeshika nafasi ya kwanza.
Karibu mzazi, jitambulishe jina lako, unaitwa nani? Imekuwa ya kwanza katika mtihani wa darasa la 4 ki wilaya ya Ubungo. Wewe kama wewe hili umelipokeaje hasa kama mzazi?
Kwa majina naitwa Zania Isa Mkonde, ni mzazi wa Nailati Abduli darasa la 3.
Kiukweli kuhusu kupokea madarasa tumefurahi sana sisi kama wazazi na wazazi wote kwa ujumla maeneo ya Kinzudi. Pili, kuhusu ufaulu wa darasa la 4 kupata tunzo, tunashukuru sana. Tunaombea pia walimu wetu waendelee na jitihada hizo hizo, tukishirikiana na sisi wazazi kwa pamoja na wafadhili wetu tunawashukuru pia.
Tuende sasa kwenye amesema kuhusu matunzo sasa, amesema madarasa tuweze kuyatunza. Wewe kama wewe utakuwa na jukumu gani kuhakikisha madarasa haya yanabaki katika ubora wake?
Kikubwa ni ushirikiano kati ya wazazi, walimu na wanafunzi, kwa sababu shule iko karibu na wazazi, tunapita kila siku, ni mazingira ambayo yanatuzunguka. Kwa hiyo kikubwa ni ushirikiano kati ya wazazi, walimu na wanafunzi pia.
Mtazamaji wa TVO Tanzania ameweza kumsikiliza mzazi, ameweza kuzungumza hasa kupokea hafla ya kupokea madarasa mawili. Na mtazamaji wa TVO Tanzania, mbele yako ni mdau lakini pia ni mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Hebu tuambie wewe kama wewe hafla hii ya kupokea madawati madarasa, I mean madarasa mawili kutoka kwa mfadhili wa HXP kutoka Marekani, wewe hilo umelichukuliaje?
Mimi nimelichukulia vizuri na ni kitendo kizuri kutokana wametusaidia. Shule yetu kwanza ilikuwa na upungufu wa madarasa. Pia tunashukuru kwa kutushika mkono, maana sasa hivi kidogo mlundikano kwenye madarasa utakuwa umepungua.
Tuende kwenye ufaulu sasa. Tumesikia imekuwa ya kwanza katika mtihani wa darasa la 4. Hili kwako likoje?
Shule yetu ya Kinzudi imeshika namba 1 kwa wilaya ya Ubungo, pia imeongoza kwa kata ya Goba. Kwa sisi binafsi tunashukuru sana, watoto wetu wameonyesha kitu ambacho cha hali ya juu. Ingawa shule yetu ni mpya, lakini wameshika mkono wazazi na wametuvisha nguo kwa lugha nyingine.
Na mtazamaji wa TVO Tanzania, leo tuko katika eneo hili la shule ya msingi Kinzudi ambako yanakofanyika mahafla fupi ya makabidhiano ya madarasa mawili ambayo yamejengwa na wadhamini HXP kutoka nchini Marekani. Nyuma yangu ni wanafunzi tunapoona na furahi katika hafla hii ya makabidhiano ya madarasa mawili ambako mimi nilikuwepo hapa na timu yangu ya TVO Tanzania. Hebu tutambulishe jina lako nani?
Lisa.
Unaitwa nani?
Lisa.
Tuambie umeonaje leo? Unafurahi kupata madarasa mapya?
Ndio.
Na wewe unaitwa nani?
Ahmed. Ahmed.
Wewe?
Brighton.
Wewe?
Pius Lucas Manyuti.
Wewe?
Yada Matayo Mao.
Na wewe?
Heli Mohamed.
Naam, naam. Umeweza kusikia watoto hawa walivyofurahi walipokabidhiwa madarasa siku ya leo. Basi kutoka hapa eneo la Kinzudi katika shule ya msingi Kinzudi, kutoka hapa eneo la Ubungo, naitwa Timothy John. Asante, karibu tena.